Miongoni mwa wachezaji waliotajwa sana kwenye klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, ambako pia Simba walimchukua kwa mkopo kutokea TP Mazembe Englebert, ambako alijiunga na Wekundu wa Msimbazi Simba kama sehemu ya wachezaji ambao walikuwa wachezaji huru. Kwa hiyo ameongeza mkataba na tayari yuko kuweza kuitumikia klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Kwa tetesi ni kwamba ameongeza mkataba wa miaka 3 kutokana na kiwango alichoweza kukionyesha kwa muda mfupi ndani ya klabu hiyo. Anaitwa Deogratias Deo Kanda ambaye amefanya mengi sana na amekuwa sehemu ya msaada mkubwa sana katika kikosi hicho cha Wekundu wa Msimbazi Simba, na mpaka sasa hivi pia ana magoli 7 na ni uwezo mkubwa sana ambao alijitahidi kuweza kuonyesha katika michezo mbali mbali. Sasa karibu nikufahamishe moja kwa moja mchakato mzima ulivyofanyika mpaka mambo yakawezekana, na kila kitu ni kwamba kulikuwemo na tetesi kwamba TP Mazembe walitaka kumrejesha katika kikosi chao, licha ya kwamba Simba na wenyewe walikuwa washafanya mawasiliano ya awali na walikuwa kwenye mchakato wa kuweza kumalizana naye, lakini mwisho wa siku ni kwamba kumekuwepo na mwendelezo mzuri, lakini kwa sasa hivi ni kwamba tayari wamemalizana naye na ataendelea kuitumikia klabu hiyo ya Wekundu wa Msimbazi Simba kwa muda ambao tayari yupo na muda ambao unafuata, kwa maana kwamba wakati ujao ikumbukwe Simba wako katika wanaongoza kunako msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara ikiwa ni mabingwa tetezi, licha ya kwamba Ligi Kuu Tanzania Bara imesitishwa ama kusimamishwa kwa muda kutokana na mlipuko wa virusi vya corona ambao umechukua nafasi ulimwenguni kote, mahususi kabisa pia Tanzania. Tumeanza kupata wagonjwa ambao wanadaiwa kufika 6 mpaka sasa hivi, licha ya kwamba kuna ambao pia wameendelea kujitangaza wenyewe kutokana na waliporejea nchini au kuunganika na watu walikaa kwenye wanaita quarantine ama quarantine, ambako waliweza kukaa sehemu ya pembeni pembezoni kabisa, tofauti na mazingira ya watu, kuweza kupata vipimo ambavyo vitathibitisha kama kweli wako salama ama wameambukizwa virusi hivi vya corona, ikiwemo Mwana FA, lakini pia Sallam SK ambaye ni meneja wa Diamond Platnumz. Wote hawa ni miongoni mwa watu ambao wamejitangaza ama kuandika kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na uwepo wa virusi hivyo. Licha ya hivyo ni kwamba ametoka taarifa pia kwa Mwana FA mwenyewe anadai kwamba homa ambayo alikuwa nayo awali sasa hivi yuko salama kabisa, licha ya kwamba awali alikutwa na virusi hivyo vya corona. Kwa hiyo yote ni sababu hizo, kwa maana kwamba walisitisha mikusanyiko, lakini pia michezo yote ikasitishwa ikiwemo UMITASHUMTA, UMISETA na nyingine mbalimbali. Kwa hiyo hapa nchini kwetu Tanzania kwenye ligi kuu Vodacom Tanzania Bara ilisitishwa kwa siku 30. Baada ya hapo wataangalia kama kutakuwa kuna mwendelezo wa wagonjwa wengine wapya. Lakini mkoani Arusha ambako ndiko kulikopatikana mtu wa kwanza kwa virusi hivyo vya corona ni kwamba hajapata ongezeko jingine, lakini mambo nadhani yataenda vizuri kadiri Mwenyezi Mungu atakapoendelea kutujalia. Kwa ukiangalia kusitishwa kwa michezo inaweza ikafika katika tarehe hizo ambazo walikadiria kwamba huenda akawa kuna utulivu kidogo, yakawa mambo yamekaa vizuri. Kwa hiyo baada ya hapo ni kwamba Simba waliamua wenyewe mara baada ya kusikia tamko la serikali kusitisha kambi yao, walikuwa wanaendelea na mazoezi, lakini mchezaji Deogratias Kanda ndio aliongezewa mkataba ili kuendelea kuitumikia klabu hiyo kwa sababu alikuwa kwa mkopo wa muda fulani ambao walisign, na sasa hivi ni mchezaji rasmi wa Wekundu hao wa Msimbazi Simba ambaye TP Mazembe alionyesha nia na dhumuni la kuweza pia kumrejesha, ikiwa ni katika hali pia kuona kila alichokuwa anakifanya ndani ya Wekundu hao wa Msimbazi Simba. Kumbuka alipata majeraha katika mchezo ule wa ulikuwa ni mchezo wa Januari 4 Simba dhidi ya Young Africans ambako alitoka sare 2-2. Mara baada ya hapo alirejea kabla ya mchezo pia wa Machi 8 na alifanya makubwa, ambako kwenye mchezo pia kadhaa hapo karibuni aliweza kumuongezea confidence, manake aliweza kucheza kunako mchezo wa Singida United aliweka mabao mawili kambani na kufikisha mabao 7, kitu ambacho pia kinaendelea kumuongezea uimara wake, lakini pia mwalimu Sven Vandenbroeck kuendelea kumwamini ikiwa ni sehemu pia ya kuona namna gani ama jinsi gani pia kuendelea kujiimarisha wakati huu Simba ikipambana kuona namna gani kama kutakuwepo na uwezekano wa kuingia kwenye klabu bingwa barani Afrika. Ni miongoni mwa wachezaji ambaye ni mzoefu, amecheza klabu bingwa kadhaa akiwa na TP Mazembe, amecheza kwenye michuano mbalimbali ya barani Afrika, kwa hiyo ana uzoefu na mashindano haya, kwa hiyo huenda akawa sehemu na msaada mkubwa katika kikosi hicho cha Wekundu wa Msimbazi Simba katika mashindano hayo mbalimbali. Lakini pia kuelekea katika kuhakikisha kwamba anautoa ubingwa wa Ligi Kuu Tanzania Bara, ni miongoni mwa wachezaji ambaye amekuwa na mchango mkubwa sana. Spidi yake, aina yake ya uchezaji imekuwa ikisaidia Simba kuweza kupata matokeo. Kwa hiyo nadhani ni chaguo sahihi kwa mwalimu kuweza kupendekeza kwamba apewe mkataba wa kudumu na uongozi ukafanya maamuzi haya kuweza kumpa mkataba huo.
licha ya kwamba awali kulikuwa na vikwazo vya hapa na pale vya upande wa pili, kwa kwamba TP Mazembe kuweza kuona inafaa, lakini mchezaji mwenyewe alikuwa tayari kuweza kusaini katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, kwani mazingira yeye mwenyewe anadai kwamba ni mazingira salama na mazingira sahihi kwa kipindi ambacho amekuwepo na ameendelea kuitumikia klabu hiyo. Kwa kwamba amekuwa akipata ushirikiano wa kutosha kutoka kwenye uongozi, lakini pia kwa wachezaji wenzake, kile ambacho kinamuongezea nguvu pia kuendelea kupambana na kuona jinsi gani namna gani ya kuendelea kupata mazingira mazuri mengine ya kuendelea kuonyesha kila alichonacho na mengine mbalimbali. Nadhani ni wakati sahihi ambao Simba wameamua kama uongozi kuweza kuongeza mkataba, lakini pia kumpa nafasi nyingine ya kuendelea kujiamini zaidi na kumtengenezea ule uwezo wa kuendelea kupambana kwenye ligi ya Tanzania, kwa sababu ndo msimu wake wa kwanza ambao ameweza kuwemo, lakini ameonyesha kujiamini kwingi, nguvu nyingi, lakini hata wakati mwingine kwa sehemu ya msaada matokeo wakati timu ikiwa inakosa matokeo ama ikiwa kwenye hali ngumu ya kupata matokeo, nazungumzia kwenye ile hatari hatari ya kupata matokeo. Kwa hiyo ana mchango mkubwa kwenye alama Simba alizonazo, ana mchango mkubwa kwenye matokeo ambayo Simba amekuwa akiyapata kwa siku za hivi karibuni, kwani amekuwa akiingia kwenye mchezo hata kama anatokea bench, amekuwa na impact kubwa sana kwenye michezo mbalimbali. Kwa hiyo nadhani unaona tofauti uliopo sasa kati ya Simba ya wachezaji ambao walikuwa wapo na kupambana kwa spirit iko chini, lakini sasa hivi inaonekana spirit ya wachezaji iko juu kwenye kupambana na mengine mbalimbali. Kwa hiyo pia ni pongezi kwa mwalimu Sven Vandenbroeck kwa sababu kwa naye tu alimpa nafasi na kumwamini, mwisho wa siku kumwamini kwake naye akajiamini. Tunaona matunda ambayo yanapatikana sasa hivi. Unapomwona Deogratias Kanda anaanza labda Luis Miquissone, utajua kuna aina ya mchezo fulani utachezwa ambao siku zote unakuwa hapa matokeo wekundu hawa Msimbazi Simba. Kwa hiyo unaona wakati mzuri wa mchezo ama mchezo kuweza kubadilika spirit na vitu vingine kama hivyo, kutokana na jinsi na namna ambavyo kumekuwemo na aina ya wachezaji ambao ni wakongwe, lakini pia wana uzoefu mkubwa, japo wakati mwingine wanasema ni vizuri kuwa na wachezaji vijana, lakini wakati mwingine lazima kuwe na mchanganyiko wa aina hiyo, kuwe na vijana lakini pia kuwe na watu ambao kidogo wana uzoefu na ukongwe kwenye mashindano mbalimbali. Hii inasaidia hata kwenye kubadilisha mchezo. Baadhi yao wanajua namna gani ya kuweza kuconvert mchezo kutoka kwenye kuwa na hali ngumu, lakini pia kupata ile yale matokeo ambayo wakati mwingine timu imeyakosa. Kwa hiyo ukimwangalia mchezaji kama Meddie Kagere, Deogratias Kanda ni miongoni mwa wachezaji ambao umri wao ni kwenye level hiyo, kina John Raphael Bocco, unaona level yake, na Nyoni Mabeki, Pascal Serge Wawa, yani umri wao kuna namna, kuna muda ambao timu inawahitaji, lazima wawepo kwa ajili ya kuhakikisha kwamba hata kama ni pressure ya mchezo wanautuliza, wanakuwa kwenye mchezo. Lakini unapokuwa mchezaji ambaye ndio unachipukia, mara nyingi nataka uwe na watu kama hao ambao ni viongozi kama sehemu ya kuongoza, wanatuliza na kuweza kuhakikisha kwamba mtu unapata ama mnapata matokeo ambayo yanastahili kuendana na kile ambacho mnakitafuta kwenye mashindano fulani ama mchezo fulani. Kwa yote naamini ni wakati mzuri ambao Simba ameuchukua kuweza kuhakikisha kwamba naongeza mkataba, lakini nawe pia una nafasi ya kuweza kuchangia kwenye hili. Unadhani anastahili kuongezewa mkataba ama kupewa mkataba wa kudumu ndani ya klabu hiyo ya Wekundu wa Msimbazi Simba, ama walitakiwa kusubiri kidogo kwa sababu ya wakati ambao amekaa na wakati ambao ameitumikia Simba, amehudumu ndani ya Simba kwa muda wote huo kwa kiwango ambacho ameweza kukionyesha, naamini umeona, na kwa hakika ni kwamba ni kama ana deserve ama anastahili kwa sababu amepambana sana, ameonyesha uwezo mkubwa, lakini pia mara zote amekuwa ni sehemu ya msaada katika kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba licha ya changamoto za hapa na pale za majeruhi, lakini bado aliporejea amerejea katika ile ile momentum yake, spidi, na tunamuona ni yule yule Deogratias Kanda ambaye alikuwa anacheza kwenye michezo kadhaa iliyopita kabla hajapata majeraha, lakini ni Deogratias Kanda yule yule ambaye mwisho wa siku alikuwa akipata nafasi hata kama ameingia sub, mtaona mchezo na unabadilika kutoka chini kwenda juu, namna ya kwenda kuchukua mipira, kupanda nayo, namna ya kuichezesha timu, kuisogeza timu kwenye box, kwenda kufunga. Kuna namna ambayo timu imeanza kuonekana ikicheza pindi ambapo amekuwepo. Kuna namna ambayo mchezo unabadilika pindi ambapo anakuwa yuko ndani ya uwanja. Kuna kipindi ambacho akikosekana unauona umuhimu wake moja kwa moja kwenye maeneo mbalimbali, licha ya kwamba kuna wachezaji wengi ndani ya Simba na tunazungumzia kile kikosi ambacho wanacho, lakini bado kuna umuhimu wa mchezaji mmoja mmoja kwa aina yake ya uchezaji, jinsi ambavyo ana movement zake, jinsi ambavyo ana press mipira, jinsi ambavyo anapiga, jinsi ambavyo anachambua na kuweza kuona nafasi na kuweka. Ni miongoni mwa wachezaji ambaye kwa kiasi kikubwa amekuwa ni kipenzi cha mashabiki wa Wekundu wa Msimbazi Simba kwa aina yake ya uchezaji. Wengi wanamwamini, wengi wanaamini katika yeye. Wako baadhi pia ambao wanatamani kumuona kila game akipangwa, lakini ndio hivyo, kunakuwa na rotation wakati mwingine na mwalimu kuchagua nani aanze nani asianze kwa sababu ya aina na jinsi ya wachezaji alionao kwenye kikosi chake hicho cha kwanza, kwa sababu ana wachezaji wengi wa aina yake, lakini kila mtu ana kitu chake cha tofauti. Karibu sana uweze kuchangia maoni yako, uandike chochote kuhusiana na taarifa hii. Baada ya hapo mimi niko tayari kuweza kuyasoma maoni yako kadiri ambavyo utakuwa umeandika kuendelea na hichi ambacho nimekuletea katika kuchambulia kwa kina jinsi ambavyo mkataba amepewa kudumu miaka 3. Kumbuka alikuja na alikuwa ni mchezaji ambaye yupo kwa mkopo. Kwa hiyo nadhani amefikia maafikiano mazuri na ni kitu ambacho nadhani kinaweza kaongezea Simba kitu katika kuhakikisha kwamba ameongeza mtu ambaye ana uwezekano mkubwa wa kuongeza kitu ndani ya kikosi hicho cha wekundu wa Msimbazi Simba kwa kipindi ambacho pia wanaelekea kama gonjwa hili ama virusi vya corona vitapungua, maanake tutashuhudia klabu bingwa barani Afrika ikiwa pale pale kwa mwezi wa 8 ama wa 9, ambako itakuwa ni mwendelezo pia wa kuona namna gani Simba wanaelekea tena kuna klabu bingwa barani Afrika, watakuwa na kipi cha kuweza kujiongeza. Karibu tena uweze kuhakikisha kwamba una subscribe kama bado hujafanya hivyo, lakini kama tayari nikwambie shukrani sana, endelea kuunganika nasi kwani wewe ni miongoni mwa watu muhimu ambao unapokea na kupata taarifa hizi za kimichezo mbalimbali katika uchambuzi, maelezo, habari, lakini pia taarifa kwa undani kuhusiana na yale ambayo yanachukua nafasi katika ligi yetu ya Tanzania, ulimwenguni kote. Na tumekuwa na mwendelezo mzuri sana wa kufahamishana haya, ikiwa ni katika wasaa mzuri pia wa kujua nini ambacho wewe unahitaji kukipata, nini ambacho ukikipata unafurahi zaidi, na ndicho ambacho mara zote tumekuwa tukifanya kwa ajili ya wale ambao wanatufuatilia kuweza kuona jinsi gani ya kuweza kuboresha na kuingia katika wakati mzuri. Kwa hiyo karibu uweze kuacha maoni yako, ushauri, lakini taarifa pia kuhusiana na hili ambalo umeweza kulisikia. Wewe kama shabiki unadhani Deogratus Kanda kwa umri alionao, lakini kiwango alichokionyesha, unadhani Simba walistahili kumpa mkataba huo wa miaka 3 ama walistahili kumpa chini ya hapo? Lakini tuko tayari kwamba ameshakwisha kusainisha mkataba huo. Kwa hiyo sote tunaamini atafanya vizuri kadiri ambavyo atapata nafasi chini ya mwalimu Sven Vandenbroeck, kocha mkuu wa wekundu hao wa Msimbazi Simba, ambaye kwa kiasi kikubwa ameweza kuongoza kikosi hicho kwenye michezo kadhaa na amefanikiwa kuweza kupata matokeo kwenye michezo kadhaa, na mpaka sasa hivi ndo vinara ligi kuu Tanzania bara akiwa na alama 71 mara baada ya kupiga michezo 28 akisalia na michezo 10 mkononi, na hawa ndo mabingwa watetezi kwa mara tatu mfululizo. Kama watafanikiwa kutoa, watatoa kwa mara tatu mfululizo kwenye ligi yetu ya Tanzania VPL.